الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله:
La ya'lamu al-ghaiba ahadun illa Allah, Hakuna anayejua ghaib yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Akasema Allah kumwambia Nabii Adam, e Adam, wafahamishe wajulishe majina yao. Baada ya kuwajulisha majina yao akawaambia, alam aqul lakum, sikukuambieni kwamba mimi najua yaliyojificha katika mbingu na ardhi, na ninajua mnayoyadhihirisha na mnayoyaficha. Waqala Allahu ta'ala, wama kana Allahu liyutli'akum 'ala al-ghaib, hakuwa Allah ni mwenye kukujuzeni nyinyi mambo ya ghaibu yaliyojificha. Waqala Allahu ta'ala, wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni Allah, je, wewe uliwaambia watu kwamba nifanyeni mimi na mama yangu ni waungu wawili badali ya Allah? Qala subhanak. Nabii Isa akasema subhanak, utakasika na wewe na kila upungufu. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin, haiwezekani kwangu mimi niseme jambo ambalo sina haki nalo. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa nimesema maneno hayo wewe umeyajua. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi, unajua yaliyo katika nafsi yangu, mimi sijui yaliyo katika nafsi yako. Innaka anta allamul ghuyub, wewe ndiye unayejua mambo yaliyojificha. Waqala Allahu ta'ala, qul la aqulu lakum inda Allah wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya. Allah anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, sema sisemi mimi kwamba nina hazina za Allah, wala a'lamu al-ghaib, wala sijui ghaib, wala aqulu lakum inni malak, wala sisemi kwamba mimi ni malaika. In attabi'u illa ma yuha ilayya, sifuati isipokuwa yale niliyofunuliwa nikapewa wahi. Qul hal yastawi al-a'ma wal basir, sema je ni sawa kipofu na mwenye kuona? Afala tatafakkarun, hivi hamfikiri? Waqala Allahu ta'ala, wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, ziko kwake kwa Allah funguo za ghaib, hakuna anayezijua isipokuwa yeye. Waqala Allahu ta'ala, qul la amliku li nafsi naf'an wala dharran illa ma shaa Allah, sema waambie siimiliki nafsi yangu manufaa wala siwezi kuizuilia nafsi yangu madhara, illa ma shaa Allah, isipokuwa alivyotaka Allah. Walau kuntu a'lamu al-ghaib lastakthartu min al-khair wama massani as-su, lau ningekuwa najua ghaib ningekithirisha khairi na uovu wowote usingenipata. In ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun, sikuwa mimi isipokuwa ni mtume mwenye kuhofisha watu na mwenye kuleta habari za furaha kwa wale watu walioniamini. Waqala ta'ala, faqul innamal ghaibu lillah, sema hakika ghaibu ni ya Allah peke yake, anayejua ghaibu ni Allah peke yake. Waqala Nuh alayhi salam, wala aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamu al-ghaiba wala aqulu inni malak, sisemi kwamba mimi nina hazina za Allah na sijui ghaib, wala aqulu inni malak, wala sisemi mimi ni malaika. Allah anamwambia mtume wake aseme hivi ili watu wajue kwamba mtume pia sallam hajui ghaib. Lakini hivyo hivyo masufi wasema ajua ghaib, pamoja na kwamba Allah anamwambia mtume wake aseme hivyo, lakini bado masufi wanadai kwamba hapana, ajua ghaibu mtume. Wala aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamu al-ghaiba Wala aqulu inni malak. وقال الله تعالى ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. ولله غيب السماوات والأرض, ni ya Allah yaliyojificha ya mbinguni na ardhi, na kwake yeye hurejeshwa mambo yote. Fa'buduhu, mpwekesheni Allah, watawakkal alayhi, na mumtegemee. Wama rabbuka bighafilin amma ta'malun, hakuwa Mola wako ni mwenye kughafilika na hayo mnaoyafanya. Waqala jalla jalaluhu wa adhuma sultanuhu qulillahu a'lamu bima labithu lahu ghaibu samawati wal ardi, sema Allah anajua zaidi muda waliokaa hao ashabul kafi. Lahu ghaibu samawati wal ardi, ni vyake yeye vilivyojificha mbinguni na ardhini. Waqala jalla fi ulah subhanallahi amma yasifun alimul ghaibi wash-shahada fataala amma yushrikun, kutakasika ni kwa Allah na hayo wanaomtaja nayo. Alimul ghaib, yeye ni mjuzi wa yenye kujificha, washahada, pia ni mjuzi wa yaliyo dhahir. Fataala amma yushrikun, Allah ametukuka na hayo wanaomshirikisha nayo. Waqala Allahu ta'ala qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, sema hakuna anayejua vilivyo mbinguni na ardhini, hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah. Wama yash'uruna ayyana yub'athun, na hawajui lini watafufuliwa. Waqala Allahu ta'ala inna Allaha indahu ilmu saa, hakika Allah uko kwake ujuzi wa kiyama. Wa yunazzilu alghaith, na yeye ndo anayeteremsha mvua. Wa ya'lamu ma fil arham, na yeye Allah ndiye anayejua watoto walio katika mifuko ya uzazi. Wama tadri nafsum madha taksibu ghada, na hakuna nafsi yoyote inayojua itapata nini kesho. Wama tadri nafsum bi ayi ardhin tamut, hakuna nafsi yoyote inayojua kwamba itakufa katika ardhi gani. Inna Allaha alimun khabir, hakika Allah ni mjuzi. Waqala ta'ala dhalika alimul ghaibi washahadati alazizur rahim, hayo Allah ni mjuzi wa ghaib yenye kujificha na pia anajua iliyo dhahir, al-azizu mwenye nguvu, ar-rahim mwenye huruma. Waqala Allah ta'ala alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin fis samawati wala fil ardi wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Allah ni mjuzi wa ghaib, hakijifichi kwake mithqalu dharra, yani kiasi cha dharra, kitu kidogo sana, wizani wa dharra hakiwezi kikajificha kwa Allah. Fi samawati wala fil ardi, kiwe mbinguni wala ardhini, wala kidogo zaidi kuliko hiyo dharra, wala kikubwa zaidi, isipokuwa kipo katika kitabu chenye kubainisha kila kitu, al-lawhil mahfudh. وقال الله تعالى فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر فتبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. Tulipomhukumia mauti, kifo, hakuna aliyewafahamisha kifo chake isipokuwa mnyama wa ardhi aliyekula ile fimbo yake na kiti chake alichokuwa kikalia Nabii Ayub. Falamma kharra tabayyanatil jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adhabil muhin. Alipoanguka na kufariki, majini ikawabainikia kwamba hawakuwa wakijua ghaib. Lau kanu ya'lamuna al-ghaib, lau wangekuwa wanajua ghaib, ma labithu fil adhabil muhin, wasingekaa katika adhabu yenye kudhalilisha. Waqala Allahu ta'ala qul inna rabbi yaqdhifu bil haqqi allamul ghuyub, sema hakika Mola wangu anaitawanya haki, yeye ndiye mwenye kujua mambo yaliyojificha. Waqala Allahu ta'ala qul illahumma fatira as-samawati wal ardi alimal ghaibi wash shahada anta tahkumu baina ibadik fima kanu fihi yakhtalifun, sema Allahumma, e Mola wangu mwenye kuumba mbingu na ardhi, wewe ni mjuzi wa ghaib na yaliyo dhahir, wewe unahukumu baina ya waja wako katika waliokuwa wakikhtalifiana. وقال تبارك وتعالى هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. Yeye Allah ndiye ambaye hapana mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, mjuzi wa wenye kujificha na aliyo dhahir, yeye ni mwenye rehma, yeye ni rahim. Waqala Allah ta'ala alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada, yeye ni mjuzi wenye kujificha, haidhihirishi ghaibu yake kumdhihirishia yoyote, illa man irtadha min rasul, isipokuwa aliyewaridhia katika mtume, katika mitume. Fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfihi rasada, yeye Allah humpelekea mbele yake na nyuma yake walinzi mtume wake huyo, liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim, ili ajue kwamba mitume wengine wamefikisha ujumbe wa Mola wao, wa ahata bima ladaihim, na ameyajua yote yaliyo mbele yao, wa ahsa kulla shay'in adada, na Allah amekidhibiti kila kitu kwa idadi. Wal adillatu min as-sunna kathira, dalili za hayo katika hadithi ni nyingi zinazoelezea kwamba Allah pekee ndiye anayejua ghaib. Hadithi hizo ni nyingi. Minha an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mafatihul ghaibi khamsun, funguo za ghaibi ni tano. La ya'lamuhunna illa Allah, hakuna anayezijua hizo isipokuwa Allah. La ya'lamu ahadun ma yakunu fi ghadin illa Allah, hakuna yoyote anayejua yatakayotokea kesho isipokuwa Allah. Wala ya'lamu ahadun ma yakunu fil arhami illa Allah, hakuna yoyote anayejua vilivyo katika mifuko ya uzazi wa kina mama isipokuwa Allah. Wala ta'lamu nafsun madha taksibu ghada, na hakuna nafsi yoyote inayojua itapata nini kesho. Wala tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu, hakuna nafsi yoyote inayojua kwamba itakufa katika ardhi gani, illa Allah, isipokuwa Allah ndio anayejua hayo. Wala ya'lamu mata ya'ti al-mataru ahadun illa Allah, hakuna yoyote anayejua lini mvua itanyesha isipokuwa Allah. Wala ya'lamu mata taqumu saa illa Allah, hakuna yoyote anayejua lini kiyama kitasimama isipokuwa Allah. Alhadith akhrajahu al-Bukhari wa Ahmad. الحديث الثاني عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خمس لا يعلمهن إلا الله ثم تلا الآية. Mambo matano hakuna anayejua isipokuwa Allah, kisha akasoma aya ile ya mwisho ya suratu Luqman, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. الحديث الثالث عن بريدة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول خمس لا يعلمهن إلا الله فذكر الآية. Mambo matano hakuna anayejua isipokuwa Allah, kisha akasoma aya hiyo. Rawahu Ahmad wa ghayruhu biisnadin sahihin wa hasanahu الشيخ مقبل في الجامع الصحيح وحسنه وصححه الشيخ الألباني في صحيح الجامع. حديث أن عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يعلم ما في غد إلا الله، hakuna yoyote anayejua yatakayotokea kesho isipokuwa Allah. Rawahu al-Hakim wa sahahahu ala sharti Muslimin wa aqarrahu adh-Dhahabi wanzur adab az-zafaf wa hasanahu Ibn Hajar fi al-Fath wa huwa kama qala زاد الألباني في تخريجه الطبراني في الصغير والأوسط والبيهقي. الحديث الخامس عن الربيع بنت معوذ بن عفراء رضي الله عنها قالت دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم Ghadata bani Ali fajalasa ala firashi kamajlisika minni, aliingia Mtume sallam asubuhi ya Bani Ali asubuhi, fajalasa ala firashi, akakaa katika kitanda changu, kamajlisika minni, kama wewe ulivyokaa kwangu. Faja'alat juwairiyatun kunna yadhribna biddufi wayandubna man qutila min abaihinna yawma badrin, wakawa wasichana wanapiga dufu na wagoa wale waliouawa, wanawafanyia nadbu, yani wale waliouawa katika baba zao siku ya Badri. Kuwafanyia nadbu ni vile kutaja yale waliokuwa wakiyafanya na ushujaa wao. Idh qalat ihdahunna, mmoja wao katika wasichana wale waliokuwa wakipiga dufu, wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghad, sisi tuna mtume ambaye anajua yatakaokuwa kesho. Faqala, mtume akamwambia, la taquli hakadha, usiseme hivi, usiseme kwa mimi najua yaliyo kesho, sijui. Waquli ma kunti taqulin, sema hayo maneno uliyokuwa ukiyasema, usiseme hivi kwamba mimi najua yaliyoko kesho, sijui. La taquli hakadha, usiseme hivi. Waquli ma kunti taqulin. Rawahu al-Bukhari. Hadithi nyingine inaonyesha kwamba mtume hajui ghaib. Faida, qala al-Hafidh fi al-Fath, ilmu al-ghaibi sifatun takhtassu billahi ta'ala. Al-Hafidh fi al-Fath anasema ilmu al-ghaibi ni sifa inayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wasairu ma kana an-nabiy sallam yukhbiru bihi min al-ghuyubi bi'ilami llahi ta'ala iyah, yote ambayo mtume alikuwa akielezea katika mambo ya ghaib, bad'u al-khalqi, mwisho wa dunia, mtume kaelezea ahwali yaumil qiyama, yote hayo aliyoelezea mtume ni kwa kumjulisha Allah. Allah ndiye aliyemfahamisha aseme hivyo, la annahu yastaqillu biilmi dhalik, si kwamba mtume naye anayajua hayo. Mtume amejulishwa na Allah ili awambie ummati wake waiogope siku hiyo ya mwisho. Si kwamba mtume anajua ghaib, bali Allah alimjulisha mtume wake awafahamishe ummati wake. يقول الشيخ: قلت ومن هذه الآيات الكريمات والأحاديث النبوية الشريفة يتبين للقارئ اللبيب بطلان ما عليه الكهان والعرافون والمنجمون من الدجل والتضليل. Kutokana na aya hizi tukufu na hadithi za mtume tukufu, inambainikia msomaji mwenye akili ubatili wa walionayo hao makuhani na wapiga ramli na munajimun katika urongo walionao na kupoteza watu. Wa annahu la ya'lamu al-ghaiba ahadun illa Allah. Msomaji mwenye akili amejua kwamba hakuna anayejua ghaibu yoyote illa Allah wahdahu la sharika lah, isipokuwa Allah peke yake hana mshirika. Almuallif rahimahullah ametaja aya nyingi na hadithi za Mtume sallam zinazothibitisha hivyo kwamba hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa kama mtu anajua mtume anajua ghaibu, labda hajui Qur'ani, hajui kusoma Qur'ani, wala hajui maana ya Qur'ani, wala pia hajui tafsiri ya hadithi hizi. Yahrifu bima la yaarifu. Wallahu a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.